Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi leo tarehe 11 ya mwezi wa 3 katika mwaka 2023 tuna wiki 10 na somo la sadaka linasema Ufilipino wapambanaji kwa ajili ya Yesu. Katika kitabu kile cha Yeremia 24 na fungu la 7 nalo linasema, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Asubuhi moja katika kisiwa cha Mindoro, Ufilipino, Jaslyn alikuwa akiandaa kiamsha kinywa kwa ajili ya familia. Ghafla milipuko ya risasi ikatokea, amani ikatoweka. Mumewe Antonio aliharakisha ndani kuchukua bunduki yake akijibu mashambulizi. Askari wa serikali wamewavamia kwa kushtukiza, kwani wao walikuwa askari waasi. Jaslyn aliwachukua watoto wake na kutulia. Jaslyn na watoto wake walirejea nyumbani. Ndipo wakagundua kuwa wale askari wa serikali wamemuua Antonio. Jaslyn alijawa hasira, mapigo ya moyo yakawa yanaenda kasi. Alipanga kulea watoto wake akiwaandaa watakapokuwa wakubwa wawe askari waasi wapate kulipiza kisasi. Wakati kijana mkubwa alipofikisha umri wa miaka 13, alijiunga kwenye kikosi cha askari waasi. Jaslyn aliwafundisha watoto wake wadogo kuwa wakakamavu, wababe, ili kumudu maisha ya msituni. Ikibidi wapambane kujipatia maslahi, na pale inapobidi wawe huru kuua kwa risasi ili kuishi. Siku moja Jaslyn akiwa akisikiliza radio huku anaendelea na kazi, wimbo mmoja ulimgusa sana moyoni. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Haleluya. Mhubiri alizungumza kuhusu Yesu, Mwokozi mwingi wa huruma na upendo. Akatekwa kimawazo. Jaslyn alisimama ausikilize wimbo huo. Alichangamuka moyoni alipogundua kuwa Mungu anampenda. Haleluya. Na kwamba amempatia msamaha. Baada ya hayo akampokea Yesu kama Mwokozi wa nafsi yake na kuamua kuwasamehe adui zake. Haleluya. Watoto wake walifuata nyayo za mama yao na mara wote wakabatizwa. Siku moja Jaslyn alikutana na mhutubu wa redio ya Waadventista ulimwenguni, Adventista World Radio. Kwa machozi alimuuliza mchungaji, kwa nini ilichukua miaka mingi jinsi hiyo hadi kutuambia habari njema kuhusu Mungu? Mchungaji akauliza swali hilo. Natamani Ungaliwasili kabla mume wangu hajauawa, angeweza kuachana na upambanaji wake dhidi ya serikali kungali mapema. Kisha akaongezea, matangazo haya ya habari njema ya wokovu yanapaswa kwenda katika vijiji vingine milimani. Wanahitajika kusikia habari za Yesu kabla hawajachelewa. Jasilini na watoto wake wamepata furaha na msamaha kuchukua nafasi ya hasira na chuki vilivyokuwa vimetawala mioyoni mwao. Wanawashauri marafiki zao waachane na bunduki zao, wapokee Biblia, wapate kujua kuwa Yesu huleta furaha ya kweli na maana maishani mwao. Ujumbe utolewao kupitia mawimbi ya Adventist World Radio, maisha yetu yamepokea badiliko kutoka kwa Mwokozi, nasi twaweza kuonesha shukrani na pendo letu kwa kutoa sadaka ya ukarimu kwake. Haleluya! Sadaka zetu za ahadi na zawadi kwa Mungu na wala sio kwa kanisa, nazo hutumika kuwafikia watu sehemu zote za ulimwengu wamjue Yesu. Jina limebadilishwa kwa usalama wa mhusika kulingana na masharti ya nchi hiyo. Huyu ni Duane Maki, ni mkurugenzi mkuu wa Adventist World Radio, na Bwana abariki neno hili. Ujumbe huu umehusu kisa cha watu hawa ambao mioyoni mwao walikuwa na chuki baada ya kuwa wanashambuliwa na waasi, lakini ya vyombo vya habari, na kupitia vyombo vya habari hawa waasi waliotamani kujilipiza kisasi walikuwa wamejawa na mioyo ya chuki. Kumbe mioyo ya chuki si mizuri, ni vizuri kurelax. Haleluya, kuondoa sumu moyoni. Unajawa na msamaha moyoni, na msamaha ni dawa ya kiroho na ya kimwili pia. Haleluya. Mtu mwenye mawazo hasi siku zote anakuwa na sumu moyoni na ni majanga, lakini moyo ambao umejawa Roho Mtakatifu una relax. Haleluya, maana una upendo wa Yesu uliofurika. Hawa watu walipompokea Yesu, mioyo yao ikaondoa sumu moyoni, wakawa na amani. Ile nia waliokuwa nayo ya kulipiza kisasi ikatoweka, maana Roho Mtakatifu ametamalaki. Na sasa wakawa watumishi wema kwa ajili ya Bwana. Kupitia sadaka yako leo itaokoa wengi kupitia vyombo vyetu vya habari, tunapotoa sadaka maalum ya kuwezesha satellite pamoja na redio ili waongeze minara kwa ajili ya kufanya ufanisi wa kufikia kila roho nyingi ambazo huenda kupitia mahubiri ya effort hatuwezi kuzifikia. Lakini mtu akiwa chumbani mwake, mtu hata akiwa sehemu alikokwenda kujificha, hatujui kama hawa, neno la Bwana litamfikia na hatimaye litamponya. Haleluya. Bwana tubariki tunapotoa sadaka hii katika jina la Yesu Kristo, amen.